Rais William Samoei Ruto anazidi kuwakasirisha Wakenya zaidi kutokana na maneno ambayo ameyazungumza siku hii ya leo upande wa Uhuru Gardens, na sitaki niharibu muda wako sana. Nataka kwanza umsikize vile William Samoei Ruto ameweza kuzungumza maneno ambayo yameweza kuwakasirisha Wakenya sana kutokana na vile William Samoei Ruto ameweza kuyazungumza. Kidogo tu kabla sijakuwekea hiyo video yake William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, akizungumza, na kwamba kidogo tu utazame. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana mtazamaji wangu, na kuomba sasa umtazame William Samoei Ruto, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Moja, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba Kenya itabadilika. Nilikubaliana na watu wa China. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru, baadaye mpaka Malaba, lakini sio kwa madeni. Hapana. Tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Vile tumejenga expressway kutoka airport mpaka mjini Nairobi, hatujatumia pesa ya serikali, na hiyo pia tutafanya hivyo. Hata hiyo reli tutatoa Naivasha tupeleke mpaka boda yetu na Uganda, vile vile itakuwa kupitia kwa barabara ya investment, sio kwa madeni, kwa sababu nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu, na tutumie mbinu mbadala, a different approach, a much more innovative approach to carry out development in our country, and it is doable and it is possible. Kwa hivyo tushirikiane katika njia hiyo, na mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo saidia kwa sasa. Kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo, ituzalishie chakula, ituzalishie mambo ya agro processing, itupatie bidhaa ambayo tutauza nje ya nchi, tuweze kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Tujenge affordable housing, Wakenya watoke katika slums. Tuhakikishe kwamba kuna bima ya afya ambayo haibagui nani yako na kazi, nani hana kazi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na amani katika taifa letu la Kenya, ili uchumi ikue na sisi wote tujivunie kuwa Wakenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Umesikia vile Atwoli amesema wako na demokrasia kule kotu na kuko na demokrasia everywhere. We want to build a strong, democratic, united, prosperous nation that all of us can live in and be proud of.
And it's not going to happen. We are going to make it happen. And it's going to be a product. A prosperous Kenya is going to be a product of decisions that we make. We cannot be prosperous if we don't make the right decisions. We cannot develop if we make the wrong decisions. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. If I did not make the right decisions in 2022, if I did not stop the subsidies of fuel and unga and all the other things, we would not be talking today that Kenya is the sixth largest economy in Africa. We would be talking about something else. So tunataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, and I am very confident about the future of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And we must do whatever it takes to make this country great. We must avoid convenient decisions that only helps us to mark time on the same spot. We must make the decisions that will make Kenya progress and move forward. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward, because I believe in the prosperity of our nation. I want to thank all of you for joining us today in this wonderful celebration of 60 years of COTU, and to commit to you that we are going to work together as partners.
Ni Rais William Samoei Ruto akizungumza, mtazamaji wangu, upande wa Uhuru Gardens, mahali ambapo kuna sherehe za kusherehekea Labor Day ama siku ya wafanyikazi hapa nchini Kenya. So mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amezungumzia kuhusu ziara yake upande wa China. Jambo la kwanza akasema kwamba yeye hakwenda China kwa sababu ya kuchukua loan, yeye alienda China kwa sababu ya ziara ya kimaendeleo. Lakini mtazamaji wangu, kuna habari nilikuwa nimekusomea juzi tu ikisema kwamba William Samoei Ruto amesecure shilingi bilioni 600 if I'm not wrong kutoka upande wa China, na jaribu kutafuta hiyo habari kama ninaweza nikaipata. Lakini pia mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amezungumza mambo mengi sana. Ahadi ni kawaida, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu nilikwambia kwamba kama kuna jambo ambalo Wakenya wameweza kulizoea ni ahadi zake William Samoei Ruto. Yaani ahadi zake William Samoei Ruto sasa hivi Wakenya wameweza kuzizoea kiasi ya kwamba hata akizungumza chochote hakuna mtu ambaye anaweza akaamini kwamba kitafanyika, kwa sababu tumedanganywa kwa muda mrefu kutoka 2022 William Ruto alipoingia kwa ofisi mpaka leo hii amekuwa akitudanganya, kudanganya, kudanganya, ahadi kupewa ahadi ambazo hazitimizwi. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo mtazamaji wangu nimekuwa nikikwambia kwamba William Ruto asipobadilisha hiyo mambo ya kudanganya Wakenya, bila shaka itakuwa ni ngumu sana kwake William Samoei Ruto kuweza kuwaaminisha Wakenya kwamba 2027 wakiwapigia kura anaweza akawasaidia. Kwa sababu kama umedanganya hiyo miaka yote ambayo umeingia kwa ofisi, itakuwaje watu watakuamini vipi kwamba ukiingia 2027 hautabadilika vile ulikuwa tu, ama hautaendelea kuwadanganya Wakenya vile umewadanganya? So sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Hiyo video nimeikosa, lakini nitakuchezea kwa hiyo video next ambayo nitakufanyia hapo mbele. Kwa hivyo kwa sasa naachia maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.